Una swali? Ah, karibu.
Mi swali langu ni kwamba mfano mi binafsi nilikuwa sipendi kuombea sana masuala yangu ya uchumi.
Uko upendi kuombea masuala yako ya uchumi? Upendi hela?
Napenda sana.
Ila uombei.
Nilivyoanza kuombea nikaanza kuota ndoto, napewa watu wananipa pesa kwenye mikono. Nilianza kuota hela za shillings. Zaidi nilivyokuwa naendelea kuomba, nikaendelea kuona watu wananipa hela za noti 10,000 10,000 na 5,000 5,000. Nikaendelea, nikaanza kuona napewa euro. Ya pili ni mfano nilikuwa nikiombea swala langu la ndoa, naoneshwa ananyanyuliwa watu, lakini anaweza akaja mtu akaishia kati. Na hata hiyo swala la hela, yaani ndo the way ninavyozidi kuomba na Mungu, labda ni sauti ya Mungu au ya shetani sijui. The way ninavyoendelea kuonyeshwa ndo the way hela inazidi kuwa ngumu kwangu. La tatu ni kuombea destiny helper. Naweza nikaja hapa nikaombewa, nikaanguka, nikapelekwa kule, nikaombewa, nikaambiwa na yule ananiombea Mungu anaenda kunyanyuliwa watu wa kusaidia. Na kweli nikaenda nikilala, naonyeshwa wapo watu wanakuja, lakini the way hata yule ambaye namtegemea kwa kidogo na yeye anapotea. Yaani hapo sasa nataka nijue kwenye hizo ndoto waga ni sauti ya Mungu au ni ya shetani.
Bwana Yesu asifiwe. Unapokuja kanisani, nikasema Mungu anakuinulia watu watakao kushika mkono. Ili neno hilo liingie kwako, you have to accept it. Lazima ulifanyaje? Ulikubali. Kitendo cha kulikubali au kulipokea, tunasema hiyo ni imani. Sawa eh? Sawa eh? Nikawaambia hivi, unapotoka nje, sawa eh? Lazima kuna vitu vingine hauwezi ukakwepa vurugu nazo. Unapotoka nje, vurugu zinapokuja, kinachotafutwa tena hapo kwako sio imani, ni kuamini. Na kuamini kunakuja ni pale ambako unatamka positive kwamba umetoka kwenye maombi, umekuta watu wote wanaokusaidiaga wameondoka. Lazima uanze kukiri, Baba, katika jina la Yesu Kristo, bahari ya kutii, milima inatetemeka kwa sauti yako iliyo kuu. Popote walipo wanaopaswa kuja kunishika mkono, let them come. Kwa hiyo kama Mungu kwenye ndoto anakupa taarifa, hata kama ukienda kwenye mazingira ya uhalisia ukaiona hiyo taarifa bado haijaanza kutokea kwako na hali inazidi kuwa mbaya, kinachotafutwa kwako ni kuamini kwako, sio imani yako, kuamini kwako. Mimi hapa ili nije wewe uone Mungu akijidhihirisha kwako, ni lazima ndani yangu niwe na imani na lazima niwe na amini. Kuna kitu mimi nakuombea, najua kabisa kwamba hiki kitu hautakipata hata ndani ya miaka 5. Najua wakati nakuombea, ila nachokifanya, I sow a seed, napanda mbegu ya wewe uamini. Karibu.
Kwanza katika siku ambayo nasikiliza neno mpaka natetemeka ni leo. Yaani sijawahi kuexperience hali kama hii, lakini nimekaa hapa nasikia baridi, at the same time nasikia na joto. Natetemeka kwa sababu gani? Ni umezungumza kitu ambacho nahisi hata usipoomba umemaliza. Ni kwamba yani umezungumza kwamba ukasema kuna watu maisha yao yanaendeshwa na sauti. Katika watu naweza nikasema mimi ni namba moja, sijui kama kuna wengine. Nakumbuka wakati nakuwa nilikuwa niko vizuri, nikizungumzia kukua na uzungumzia ile hali ya binti kukua. Nilikuwa niko vizuri, sina shida yoyote. Lakini nakumbuka siku moja nikiwa nasoma, nimekaa darasani, nikasikia sauti imepiga kelele sana, ikaniambia kwamba hautazaa.
Uko darasani?
Niko darasani, niko form 3.
Sauti inakwambia
hautazaa. Nikaanza kuuliza kuzaa na form 3 wapi na wapi? Afu katika mtu ambaye kwenye familia yetu ambaye anapinga kitu cha kuzaa kabla ya ndoa ni mimi. Hata dadangu hapa ni shahidi.
Kile kitu kikapita kwa namna hiyo, nikamaliza mpaka form 4. Lakini ninavyoendelea kukaa, kuna muda nikikaa nakisikia tena kinasema kwamba utapata kila kitu lakini hautazaa. Siku moja nakumbuka nilimwambia mama yangu, nikamwambia mama, mbona kuna sauti inapiga sana kelele masikioni mwangu? Mamangu akacheka tu, akaniambia endelea kuomba. Ikafikia stage nikamwambia tena mamangu, mbona hichi kitu kinapiga sana kelele? Mamangu akaniambia sikutaka kukuambia ila kwa sababu umekizungumzia, acha nikwambie. Hata na mimi kuna muda nikikaaga nasikia sauti inazungumza, yani ananiambia kabisa kabisa kwamba huyu mtoto wako hatazaa. Kwa kile kitu yani kikanikuta sasa kimeanza kunikatisha tamaa. Kwa nikajikuta yoyote yule ambaye yani nikiwa kwenye mahusiano mimi ndo nakuwa wa kwanza kuyavunja. Sababu naona hasa hata kama nitakuwa na huyu mtu tukioana nitaendaje kuishi naye wakati sipati watoto. Kwa kile kitu kikapelekea mpaka mfumo wangu ukawa umeharibika kabisa. Nakumbuka katika watu ambao wanakujaga sana kuombea matumbo yao hapa mbele ni mimi. Yani kafikia stage kwamba unaweza ukapitiliza hata miezi haoni period. Kwa kile kitu yani kikawa kimeaffect mpaka sasa hivi ni kwamba imekuwa system ambayo haieleweki. Na pia hata kuhusu habari yangu ya kustruggle, yani mtu ambaye na struggle kufikia kitu, kama ni shule unapambana unapambana unapambana, inafika stage haumalizi, na ikitokea umemaliza unamaliza kwa shida sana. Nikawa ni mtu ambaye napambana, naika juhudi, ni kazi, unatoka kabisa, unaonyeshwa kabisa mlango wa kazi huu hapa, lakini kabla hujaenda kufanya ile interview umepeleka tu sauti inapiga kelele kwamba wewe utapata hii kazi. Wamekaa watu pale ambao wamesomea hichi kitu, wewe umesoma kozi nyingine kabisa, unaendaje kupata hii kazi? Haiwezekani. Na once unapokisikia hicho kitu, hata ile ukifikisha tu barua, majibu yanatoka kwamba hata interview uitwi, kazi inakuwa imeishia hapo. Kwa hiyo yani maisha yangu mimi ni ya maisha ambayo yanaendeshwa na sauti.
Na sauti. Amen. Hebu tumpe Yesu makofi. Mpaka hapo sasa umeelewa. Na ishara ya kwamba hii sauti ina uhusiano na tumbo la uzazi la mama yake. The same voice. Sauti ile ile aisikiayo mama, mtoto anaisikia. Sauti ile ile aisikiayo mtoto, mama anafanyaje? Ndio maana Mungu anamwambia Kaini, sauti ya damu ya ndugu yako inanililia katika ardhi. Na kwa nini anasema katika ardhi? Ardhi inaonyesha umiliki na utawala. Ikiwa kuna kitu ambacho mwanadamu anatakiwa akiombe sana kwa Mungu, sababu ni kitu ambacho ni haki yetu, ila kilipotezwa na misingi ya nyumba tulizotoka, ni umiliki na utawala. Mungu alipokuumba, zawadi ya kwanza aliyokupa ni ya umiliki. Ndio maana Mungu alipomuumba Adamu kwenye bustani ya Eden, alihakikisha ameweka kila kitu kwa Adamu. Ndio maana Mungu akamwambia Adamu, mimi Mungu sitaita huyu swara, mimi Mungu sitaita huyu punda, mimi Mungu sitaita huyu simba, bali akamwambia Adamu, waite hao wanyama kwa majina. Kwa nini Mungu alimpa uwezo Adamu wa kutoa sauti ya majina kwa wanyama? Mungu alimpa uwezo Adamu wa kutoa sauti ya majina kwa wanyama ili Adam awe na utawala. Chochote kinachotoa sauti kwako kina utawala. Ukiwa wewe muumbwa ni mwanamke, thamani yako ni kubwa. Maana mwanamke ndio mtu pekee ambaye maandiko anasema apataye mke amepata kitu kilicho chema, naye amepata kibali kutoka kwa Mungu. Hiyo ni sauti. Kwa unapokaa faragha na Mungu, unapoinua ibada yako kwa Mungu, namna yako ya kupeleka hiyo ajenda lazima iwe tofauti. Kilichotuondoa kwenye nafasi yetu ni sauti. Ndio maana hata kwenye maisha yako ya kawaida ukiona wewe waga hausikilizwi na watu, jua kuna kitu hakiko sawa. Ukiona hata hela haikusikilizi wewe, madeni chungu mzima, kuna kitu hakiko sawa. Nataka wewe uwe huru katika jina la Yesu. My joy, furaha yangu ni kuona you are free.
Mimi nimelelewa na shangazi yangu Tabora. Wakati nikiwa mdogo alikuwa Yaani ni mtu wa kunidefense muda wote. Ila nilivyokuja kujitambua sasa, yaani ukifanya kosa kidogo utasikia, yaani wewe utateseka, maisha yako yatakuwa ya tabu, utapata shida we mtoto, unataka kuishi maisha kama ya wazazi wako. Yaani ananitamkia maneno hayo mpaka kukua kwangu. Yani nilivyokuja kujitambua, nikaja nikapata mtoto, nikaondoka. Nilivyoondoka ile siku namuaga kwamba ninaondoka, aliniletea shida kubwa sana kiasi cha kupiga simu huku akaambia hata dada yangu wasinipokee na tabia mbaya, akaongea maneno ya uongo. Yani mpaka leo unavyoniona naweza nikafika mahali nikakuta watu, kitendo cha mimi kufika tu kwenye ile sehemu watu wote wanakasirika. Kwenye ndoa yangu sijawahi kupata ile furaha ambayo wanapata wanandoa wengine tangu nimeolewa.
Shangazi. Umeelewa kitu the point eh?
Kwa sababu
Unanielewa? Ndio maana nilikwambia sauti na tabia kwa nini? Ya kulia. Umeelewa nilipokuwa nasema sauti na tabia ya kulia? Kwamba sauti kama inalia maana yake kazi yake inainua madai. Madai yapi? Ya maneno. Yanayotoka wapi? Kwa shangazi. Na shangazi ni nani kwenye madhabahu ya mila na desturi? Shangazi ni kuhani. Kwa hiyo shangazi alikaa kwenye nafasi ipi? Alikaa kwenye nafasi yake ya ukuhani, ya uchungaji wa kimadhabahu za mila na desturi. Kwa hiyo na huyu utakuta naye nini? Naye utakuta pia naye ana ukuhani. Kwa hiyo ni watu wenye kofia mbili wanashindana. Sasa kwa kuwa huyu hajui, na hata akijua haiwezi kumsaidia kwa sababu hayuko tayari kukaa kwenye kile kiti cha ile madhabahu.
hii swala la kwenye ndoa, hata mama yangu hajawahi kuishi maisha mazuri mpaka anakufa mwaka jana tarehe 1 mwezi wa 5.
Kufurahi.
Hajawahi kuifurahia ndoa yake hata siku moja.
Ndio maana ukaja kwenye fagia fagia. Everything is okay. Sawa eh? It is done. Amen. Karibu.
Mimi naomba tu unifahamishe, yaani mimi shida yangu ipo kwenye kitanda. Yaani kitanda kimekuwa ni changamoto.
Kitanda cha kulalia?
Ehe, imefikia mpaka hatua sasa ikifika usiku najiuliza naota ndoto gani leo?
Ulale usilale?
Ehe, kwa sababu nikienda sehemu nyingine kulala naweza nisiote kabisa.
Unalala.
Nikienda sehemu nyingine labda kulala naweza nikaota ndoto mbaya, lakini sio kama ile ambayo naotea kwangu.
Ako ukilala nyumbani kwako.
Ehe. Sasa nataka nijue shida ni kitanda changu, shida ni mimi au shida ni eneo. Na ukizingatia
Eti shida ni nini jamani? Maana yake mwanangu, shida, mashambulizi yako yako kwenye ndoto. Sawa eh? Na hapo unapokaa, maana yake tayari washakuja wakasoma jiografia yao kiroho na wakaweka na umiliki wao. Kwa hiyo internet yao ya 4G inashika kwa haraka sana ukiwepo hapo. Ni fiber nafikiri eh? Kwa hiyo ukitoka ukienda kwingine, kama if you still bado unaota ndoto. Sawa, kama bado unaota ndoto, maana yake mashambulizi yako yako kwenye nini? Lakini location uliopo tayari washajiweka wakfu kwenye hilo eneo. Sawa eh? Kwa leo tutakuombea, na kama umepanga ondoka tu.
Mchungaji, mimi nina shida. Shida yangu mimi, kimfano kama kwenye ndoto, na mimi narudi tena kwa huyu. Naweza kaota hivi naparuliwa na labda na popo, yani mpaka naumia hivi.
Popo. Ana popo popo.
Popo ananiparua yani mpaka maumivu. Na nikiamka asubuhi nakuta ni kama ulichomwa sindano yale mabuje hivi. Niliota ni alikuja naambia wewe unamshindwa, unamshindwaje? Hem, sisi tukusaidie. Wengine wakakaa upande wa kulia, wengine upande wa kushoto, walishika pembe hivi, wakawa wananikandamiza mgongoni. Kuna nguvu fulani inaniingia kwenye mgongo. Sasa hadi nimeamka asubuhi bado na maumivu.
Wakikushika kwenye mgongo, maana yake wanachokishika kwako ni nafasi ya maisha yako. Sawa eh? Kwa hiyo vita ulionayo kwenye maisha yako, ya kupala uliona popo, sio kufanya nini, ni nafasi. Napozungumza nafasi, na maanisha Mungu amekuweka duniani ufanye nini. Kabla ya mtu hajapigwa anapokuwa mwalimu au anapokuwa mwasibu, waga kuna maandalizi ya huyo mtu kushambuliwa. Sawa eh? Haujawahi kuona unapitia maisha ya kuumizwa, hata unapokuja kukutana na mtu aliye sahihi kwenye maisha yako, hata akikosea jambo dogo, Ni anakuwa anaamsha maumivu yote ambayo umekuwa nayo. Unajikuta unarudi kule square one.
Ndio nipo hivyo.
Today you're going to be free.
Swali langu, mi naweza nikalala nikaota nimekula kitu naamka, yani napaliwa.
So umeota umekula, ulikula.
Siku nyingine naota naenda kijijini kwetu lakini sifiki, napaona kule.
Listen to me. Chochote ambacho paka ndoto inaisha haujakipangua ndotoni, ni kinakuwa kishaingia kazini. Is until you stand up na kushughulika nacho.
Na kingine hiyo siku nikaota nguo zangu zimefungwa mafungu matatu, zimeingizwa chini ya kaburi.
Una miaka mingapi?
22.
22. Wazazi wako wako wapi?
Da hapa hapa.
Da hapa hapa. Maisha yao hayana vurugu.
Yana vurugu.
Yana vurugu.
Yana.
Huyu anapitia vita zifuatazo. Unajua wakati mwingine pia lazima ujue vita unaopitia. Kuna vita ambayo unapitia kwa sababu ya ugomvi wa wazazi wako na watu wengine. Kwa hiyo watu wengine wanachokifanya, wanaamua kuachilia adhabu kwa mtoto ambaye ana nyota kali sana. Ndio maana kinachotokea siku hizi, wazazi wasiposimama kwenye nafasi zao, wazazi watazika sana watoto ambao wamebeba heshima na utambulisho wa familia zao. Hiki ndicho kinachotokea sasa hivi. Ndio maana sasa hivi vifo vya kabla ya wakati kwa vijana ambao ni tegemeo ni vingi sana. Ndio maana sasa hivi vifo vya kabla ya wakati. Na ikiwa sasa hivi kuna jinsia yenye vita katika kuishi na kimaadili, ni jinsia ya kiume. Ndio sasa hivi utakuta tukifanya sensa katika mwezi, ni mabinti wangapi waliolewa wanaachwa wajane? Ni wengi sana. Na ni vijana wangapi ambao wameoa wanaachwa wakiwa wagani? Ni wachache sana. Vita tulizo nazo nyingi, ukitoa vita za madhabahu za kifamilia, ni vita za wivu na chuki ambazo zinaama kwa wazazi kwenda kwa watoto. Yule ni bonge, yani yule ni tajiri, ila wakaona ili wamfunge asifike, wafanye nini? Wafunge uchumi wa wazazi wake. Sababu kama darasa la saba, kwa nini popo amtokee? Kwa nini wote wanamkandamiza kwenye mgongo nafasi yake? Why? Unajua, unaweza leo ukaingia reba ukazaa mtoto, wewe usijue umezaa nini, shetani akajua umezaa nini. Shetani atachokifanya ili auwe future mtoto, anainua sauti ipi ya mauti, anaua mzazi.
Naanza kuota labda ndoto kama niko shuleni, nataka kufanya mtihani na sijajiandaa.
Sasa si maana yake unachokutana nacho wewe, sawa eh? Ni spirit of delay, ni roho ya kucheleweshwa. Kwa hiyo unatakiwa ustick na hiyo issue ya roho ya kuchelewesha.